Sitarudi nyuma, furaha, furaha. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Furaha, furaha, haleluya. Uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele.
Haleluya. Bwana asifiwe, watazamaji wote wa Ong'atet Television mahali mlipo. Nasema Happy New Year. Huu ni mwaka ambayo Bwana ametupatia. Huu ni mwaka wa Bwana, mwaka wa 2021. Tumetoka kwa mwaka wa 2020, mwaka ambayo tumepitia majanga mengi magumu na ugonjwa wa corona na nzige na uchumi kusoroteka. Tunaambia mwaka wa 2020 kwa heri bila kuonana tena. Hatutaonana tena. Enda na mizigo yako yote, ondoa mizigo yako yote, isibaki hata moja ya mambo ambayo ndugu yangu, dada yangu ulikumbatiana naye mwaka uliopita. Maombi yangu ya kwamba kwa mwaka huu uanze upya, uanze page clean, yaani kurasa mpya, uanze maisha yenye isiyo na mawaa, isiyo na mambo ya mwaka jana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba nimefika mwaka huu. Hata wewe mtazamaji, ni furaha kwamba wewe umefika mwaka huu wa 2021. Kwanza nataka kukuarifu ya kwamba mwaka huu ni ya baraka sana. Mwaka huu Mungu atabariki wengi na angetaka kubariki wote, lakini itategemea wewe yuko upande gani. Wewe yuko upande wa Yesu Kristo ambaye ni njia, kweli na uzima wa milele, ama wewe yuko upande ya yule mwingine ambaye Bwana Yesu aliita mkuu wa ulimwengu huu. Kawaida watu wengi wanakuwa katika upande wa mkuu wa ulimwengu huu. Sasa wale watabarikiwa sana ni wale wako katika Yesu Kristo ambaye ni njia, kweli na uzima wa milele. Mtu haendi kwa Baba ila kupitia yeye. Ndio Yesu alimwambia watu, kujeni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Mwaka huu itakuwa mwaka wa kupumzika kwa wale wanaomjua Yesu Kristo, kwa wale waliompokea Yesu kuwa mwokozi wao na kuwa Bwana wao. Tukikumbuka ya kwamba katika Yohana 1 mstari wa 12 neno la Mungu linasema, na kwa wale waliompokea walipewa uwezo kuwa wana. Kwa hivyo ni nzuri wewe kupokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako ili upewe uwezo kuwa mwana wa Mungu.
Mimi naamini unajua kukuwa mwana ya mtu, utakuwa na tabia ya hiyo mtu, utakuwa na sura ya hiyo mtu, utakuwa kama wewe ni maskini utakuwa tajiri, kwa sababu ulimwengu yote ni ya Mungu Baba Jehova. Kwa hivyo utakuwa na yote ya Mungu. Kwa hivyo ni mwito yangu kwa wale wote wanaotazama runinga hii kwamba mpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yenu na kuwa kiongozi wenu kwa mwaka huu. Ndio unaweza kupata pumziko, kufanya kazi yako katika hali ya kupumzika, hapana hali ya kung'ang'ana. Unafanya kazi yako katika taratibu ambaye Mungu anakuwekea. Hiyo ni mwito yangu tu kwa ya mwaka huu. Lakini unabii ni kwamba Mungu anaenda kupumzisha wale wake. Mungu Jehova aliyeumba mbingu na nchi anaenda kupumzisha wale walio katika Kristo Yesu, ambao wamepewa uwezo kuwa wana. Mungu anaenda kupumzisha. Lakini kwa upande mwingine ule ni ngumu. Hii mwaka ni ngumu. Hii ni mwaka inaweza hata kuwa mbaya zaidi kuliko 2020. Majanga yaliyo katika mwaka huu ni mbaya. Uchumi ya mwaka huu ni mbaya, ni uchumi ya kuinuliwa kutoka matopeni. Yaani uchumi katika nchi za ulimwengu zimeanguka chini sana. Huu mwaka ni mbaya. Ukosefu ya kazi ni kubwa sana. Basi faida katika mabiashara ni duni sana. Hali ya anga haibashiriwi tena. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, naye nitazama katika runinga huu, ni maombi yangu Yesu Kristo akutokee na kujionyesha kwako. Mwaka huu wa 2021 ni mwaka 777 mara tatu. Mwaka saba, mwaka ya saba ni mwaka ya Sabato, ni mwaka ya pumziko. Sasa inatarajiwa ingekuwa mwaka huu wa 2021, sababu 21 ni 7 mara 3, ingetakiwa tufanye kazi katika hali ya kupumzika mara 7. Ingetakiwa hiyo mwaka ya baraka sana ambayo hata Mungu anafanya kuinua wewe mara 3. Ingetakiwa biashara yako ikue mara 3. Ingetakiwa kila kitu ambayo unafanya iinuliwe mara 3. Maana uweza wa Mungu inawezesha ile kitu unafanya, ile kazi unafanya ikue mara 3. Mimi nafikiri ukienda katika mtazamo huo utaweza kuelewa ya kwamba kumbe hii mwaka ni ya baraka kwako. Nataka kuwasomea katika kitabu cha Nahum. Katika kitabu cha Nahum, katika Biblia yangu, Nahum 1 na mstari wa 7, Bwana ni mwema, ni kimbilio wakati wa shida, na anawalinda hao wanaotegemea yeye. Analinda hao wanaotegemea yeye. Naweza kusoma katika lugha ya Kimombo, inasema, the Lord is good, a refuge in times of trouble. Yeye Bwana Mungu ni ngome wakati wa shida. Ni maombi yangu ya kwamba katika mwaka huu kama shida itatokea, wewe ujue ya kwamba Bwana Yesu ni ngome, ni mahali pa kimbilio. Katika kurasa zingine nasema wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama. Naweza kushika neno hilo la kusema wenye haki. Daudi alisema Bwana ni ngome yangu, nitaukimbilia wakati wa shida. Alafu akasema Bwana ni haki yangu. Sijui Bwana ni haki yako. Kama Bwana ni haki yako, mwaka huu utafanikiwa sana. Mwaka huu utabarikiwa sana. Mwaka huu Bwana atakuonekania wewe sana. Unaweza kusikia hapo wanasema katika sentensi ya inayofuata, he cares for those who trust in him. He cares for those who trust in him. Analinda wale wanaotegemea yeye, wale ambao imani yao iko juu yake. Yeye Bwana Mungu analinda. Mwaka huu ufanye Bwana Yesu kuwa ngome yako. Alafu shida za mwaka huu zikitaka kuinuka, anakulinda. Ni maombi yangu ya kwamba ninapohubiri katika runinga hii, wewe uguswe mahali ulipo, uanze kubadilisha nia yako, uanze kutegemea huyu Bwana Yesu, ufanye yeye kuwa tegemeo lako. Unasikia katika kurasa hii ya Nahum 1 mstari wa 7 anasema Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema kwa wale ambao wanategemea yeye. Bwana ni mwema kwa wale wanaoamini yeye. Bwana ni mwema kwa sababu alitoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Je, umeamini huyo Yesu? Bwana ni mwema kwa wale ambao wameamini Yesu Kristo. Bwana ni mwema kwa wale wanaofanya mapenzi ya Bwana, wanaofuata amri zake. Bwana ni mwema. Bwana atakulinda wakati wa shida. Hiyo hautakuwa na tashwishi. Kama wewe unaenenda katika maagizo yake, hautakuwa na tashwishi mwaka huu. Nilipokuwa nikihubiri mwaka jana, niliambia watu msiogope corona, ogopa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Msiabudu corona sana, abudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye akisema utaishi, utaishi hata wakati corona iko. Kweli wengi, wengi wameishi, wengi wameshinda corona, wengi pia wameshindwa na corona, wengi wameuawa na corona.
Mimi naamini wale Bwana aliwalinda hawakuguswa. Hawataguswa mpaka sasa. Wale walikuwa tegemeo yao ni Bwana Yesu hawakuguswa. Wale ambao wengine hawakukuwa na tegemeo katika Kristo Yesu waliguswa. Wale ambao walikuwa na neno hili ya kwamba Bwana ndiye ngome yangu walipata ulinzi kutoka ngome yao. Ni maombi yangu ya kwamba mwaka huu tunapoanza sasa, Januari sasa ndio hii tumemaliza, tunaenda kumaliza wiki huu. Ni maombi yangu kama wewe umefika mwaka huu, usitoe nafasi hata kidogo kwa mkuu wa ulimwengu huu ambaye anaua na kuiba na kuangamiza. Na hutatoa nafasi namna gani kwa yeye? Biblia inasema alikuwa mdanganyifu tangu jadi. Alikuwa mwizi tangu jadi. Alikuwa muuaji. Mimi nasikia watu wengi katika mazishi wanasema Mungu amechukua, Mungu amechukua. Hata mtoto mdogo Mungu amechukua. Mungu gani huyo? Hapana, Mungu aliyeumba mtu. Mungu gani huyu ndio naua watu? Si Jehova, si yule aliyeumba mbingu na nchi, si yule aliyeumba mtu kwa mfano wake. Ni Mungu mwingine. Ndio Mungu huyo huyo aliyeumba mtu alitoa Yesu, alitoa upande wake, sehemu yake, mwana wake, kununua wale ambayo walikuwa wameibiwa na mwovu shetani, na wakiamini yeye wanakuwa wana wa Mungu pia. Sasa hiyo inaweza onyesha wewe kwamba kumbe watu si ya Mungu. Wewe waliumbwa na Mungu, lakini iko chini ya milki ya yule mwingine ambaye hakuumba mtu. Watu wengi wako chini ya yule ambaye hawakuumba. Na amepanda ndani ya watu kusema ati mtu akifa ni Mungu amechukua. Nani anasema? Mimi nakataa. Mimi nakataa. Mungu hatoi na anaua. Nakubali mwovu anaua, mwizi anaua, muuaji anaua. Hata mwaka huu wa 2021 huyo muuaji yuko, huyo mwovu yuko, huyo mdanganyifu yuko, huyo mwizi yuko. Wale wataokolewa peke yao ni wale watakimbilia Bwana Yesu. Halafu Yesu anakuwa ngome yao. Halafu watakuwa salama. Watatembea kifua mbele. Majanga yatakuwako, lakini Yesu ni ngome yangu. Magonjwa ya kansa yatakuwako, lakini Yesu ni ngome yangu. Magonjwa ya sukari yatakuwako, lakini Yesu ni ngome yangu. Magonjwa mengine ambayo hajulikani kwa sasa yatatokea, lakini Yesu ni ngome yangu. Haleluya! Nasikia kukutia nguvu uamini Yesu Kristo huyu awe mwokozi wa maisha yako, awe kimbilio yako, awe unayetegemea. Hor ya kaboshana mosanda naratoria makabosha kana molanda. Ufalme ni wako Yesu, ufalme ni wako, ufalme ni wako Yesu, ufalme ni wako. Katika mwaka huu wa 2021 ufalme ni wako. Wewe yuko katika enzini. Yesu umeketi katika enzini.
Umeketi katika kiti chako cha enzi, unatawala. Unatawala mbinguni, duniani na chini ya dunia. Ufalme ni wako. Ufalme si ya shetani. Ufalme si ya magonjwa. Ufalme si ya watu wanaoua watu. Ufalme si ya wafalme ambao wanakandamiza watu. Natangaza kwa mwaka huu, ufalme ni wa Yesu. Naweka ufalme wa Yesu katika mwaka huu, katika Januari, katika Februari, katika Machi, katika Aprili, katika Mei, katika Juni, katika Julai, katika Agosti, katika Septemba, katika Oktoba. Ufalme ni wa Yesu. Mamlaka ni ya Yesu. Uwezo ni ya Yesu. Katika Novemba, katika Disemba ya mwaka huu wa 2021, ufalme ni wa Yesu. Swali ni hii, wewe iko ndani ya Yesu? Kama wewe iko ndani ya Yesu, Yesu ni ngome yako mwaka huu. Yesu ni ngome. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema mwaka huu. Mungu ni mwema kwa wale wake, lakini kwa wale ambayo sio wake, Mungu ameshatoa hukumu. Alishatoa hukumu. Wamekwisha hukumiwa. Chochote chaweza kufanyika kwao, maana hawako katika ngome, hawako katika mahali pa ulinzi. Wengi wanakuwa katika usharati, wengi wanakuwa katika wizi, wengi wako katika usiritina, wengi wako katika pombe. Kwa hivyo hawa hawalindwi na Yesu. Hawa wako milki ingine inaitwa milki ya giza. Na hiyo ndio sababu tunahubiri Yesu. Sijui wewe iko katika milki gani. Ningekualika katika milki ya Bwana Yesu Kristo, ambaye watakuwa salama katika mwaka huu, ambaye chochote itafanyika mwaka huu itafanyika tu, lakini wako wanalindwa. Katika Mathayo 8 mstari wa 16, wakati Yesu alipokuwa ametoka kwa mlima kuomba, watu wengi waliletewa yeye waliokuwa na magonjwa mbalimbali, na yeye aliwaponya yote. Biblia imeandika ya kwamba ili unabii ya Isaia itimie, ya kwamba alichukua udhaifu yetu. Hata sasa ninapohubiri hapa, Yesu alishachukua udhaifu yako. Ndugu yangu, dada yangu ambaye unakaa papo hapo, Yesu alishachukua udhaifu yako. Kwa hivyo haijalishi wewe ni mdhaifu kiasi gani. Wewe ni mdhaifu, labda wewe ni mlemavu, labda wewe una kifafa, labda wewe akili yako ni punguani, labda wewe huwezi kuamka kitandani, labda wewe iko katika wheelchair. Yesu Kristo ambaye ni ngome yetu alichukua udhaifu yetu. Je, unaweza kuamini hiyo? Kama unaweza kuamini, alichukua. Alichukua udhaifu yako, akapingirisha msalabani. Biblia anasema alitokomea msalabani. Biblia anasema alifanyika maskini ili katika umaskini yake tuwe tajiri. Nataka kutangaza ya kwamba mwaka hii utakuwa mwaka wa utajiri yako. Mwaka huu utakuwa mwaka wa afya yako.
Mwaka huu utakuwa mwaka ya baraka kwako wakati wewe utakuwa ndani ya Yesu Kristo. Utakuwa unafanya neno la Mungu, maana Yesu Kristo ni neno. Atakuongoza ufanye neno. Kwa hivyo hautajikwaa miguu yako. Yeye atakuinua kutoka mavumbini na kukufanya uwe kukaa na watu yake. Ndugu yangu, dada yangu, nataka kusema nini? Sina nafasi ya kuhadithia yote ya Yesu Kristo. Katika miaka yangu ambaye mimi nimetembea katika ulimwengu huu, miaka ambaye nimetembea katika Yesu, nimeona faraja sana. Kwa hivyo yeyote ambaye hujapokea huyu Yesu Kristo, ninakualika upokee huyu Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Kiri nyuma yangu namna hii na kushika kifua yako. Bwana Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu. Nakubali wewe kuwa kiongozi ya maisha yangu. Kaa ndani yangu na uniongoze mwaka huu na miaka yote. Amen. Kama umesema namna hiyo, wewe umekombolewa, umeokolewa. Tafuta kanisa, uende ukabatizwe kwa maji mengi, utumbukizwa ndani, utoke kama umefunika madhambi na mapatano ambayo watu wengine walifanya, utoke kama umekuwa kiumbe kipya. Kama wewe ni mgonjwa, unaweza kwa niaba yangu kushika kifua yako, ama mahali unaweza kushika, ama kama mtu hawezi kujishika, wewe unayechunga mtu weka mkono yako, alafu mimi nitangaze kuponyaji wake. Biblia inasema ishara hizi zitafuata wale wanaoamini, wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Kwa hivyo kama umeweka mkono wako mahali yoyote katika mwili yako, pona katika jina la Yesu. Pona. Nimeweka wewe mkono yangu sasa. Pona. Kiwete tembea. Kisiwi sikia. Bubu nena. Kipofu angalia. Pona na utembee kusifu Bwana. Amen. Imefanyika katika jina la Yesu. Baba, asante. Pokea sifa na utukufu kwa mahubiri hii ya kufungua mwaka ambaye nimewaletea watu yako. Utukuzwe juu mbinguni na duniani pia. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Nitarudi nyuma,